Tukielekea Uhispania, kesho ni siku muhimu kupata mwelekeo wa timu itakayotoa ubingwa wa ligi hiyo. Barcelona inakutana na vinara wa ligi Atletico Madrid ikiongoza kwa pointi 2. Ushindi wake utasimika ukinara wake na ikifungwa itaacha usukani kwa Barcelona ambayo pia itategemea matokeo ya Jumapili katika mchezo wa Real Madrid na Sevilla. Michezo yote itakapokamilika mwishoni mwa juma hili itakuwa imesalia michezo mitatu. Sevilla yenyewe iliondoka katika mbio za ubingwa baada ya kipigo cha kushangaza dhidi ya Athletic Bilbao siku ya Jumatatu. Floyd Mayweather akiwa na umri wa miaka 44 anatarajiwa kurejea katika ulingo kwa pambano la hisani. Atazidunda na Logan Paul katika pambano la kulipia ili kuona kwa njia ya televisheni Juni 6 katika uwanja wa Hard Rock uliopo jimboni Florida. Mayweather anashikilia rekodi ya kutotandikwa katika mapambano yake yote ya 50 aliyocheza na kushinda ubingwa wa mikanda tofauti tofauti katika kipindi cha miongo mitatu. Kwa upande wake Paul, yeye ana umri wa miaka 26, alianza boxing mwaka 2019 na amejipatia umaarufu kupitia mitandao. Wafuatiliaji wake katika YouTube wanafikia zaidi ya milioni 20 na mpambano huu unaonekana utaongeza umaarufu wake zaidi katika medani za ndondi. Mchezaji nambari 1 katika viwango vya tenis kwa wanawake Ashleigh Barty ameingia katika fainali ya mashindano ya Madrid Open kwa kumcharaza Paula Badosa wa Uhispania, huu ukiwa ni ushindi wake wa 16 mfululizo. Barty kutoka Australia alishinda mashindano ya French Open mwaka 2019 na hajacheza kwenye uwanja huo tena katika kipindi cha miezi 11 kutokana na masharti yaliyolazimishwa ya janga la virusi vya korona mpaka aliposhinda Stuttgart Open mwezi uliopita. Katika mchezo wa fainali ya Madrid Open atakutana uso kwa uso na Aryna Sabalenka kutoka Belarus ambaye ameshinda michezo 10 mfululizo katika msimu huu. Na washindi wa tuzo za michezo za Laureus World ametangazwa katika tukio lililofanyika kwa njia ya mtandao jijini Sevilla. Baadhi ya washindi waliotajwa ni mshindi wa 4 wa tuzo hizo Rafael Nadal, mshindi wa pili Naomi Osaka na timu ya soka ya Bayern Munich ya Ujerumani. Pamoja na hayo, wale waliofanya vyema katika michezo kwa mwaka 2020 watapewa tuzo licha ya uwepo wa janga la corona. Kutakuwa na tuzo mpya inayoangazia mchango wa wanamichezo katika jamii. Bingwa wa mbio za magari za Formula 1 Lewis Hamilton alitangazwa mshindi katika kitengo cha utetezi kwa hatua yake ya kutaka usawa katika ubaguzi wa rangi. Mo Salah, mshambuliaji wa Liverpool, pia atatuzwa kwa juhudi zake za kusaidia jamii. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo.